Baada ya rufaa yake kutupwa katika mahakama ya juu hiyo jana, mbunge wa Homabay Peter Kaluma sasa analenga kuandaa mswada wa kurekebisha kifungu cha katiba kuhusu jinsia.
The statement.
Kaluma amesema uamuzi wa mahakama ya juu utachangia zaidi mmonyoko wa maadili katika jamii za Kiafrika pamoja na kuathiri nafasi ya mwanamke katika jamii.
The judgment renders sex or gender a fluid concept. The judgment also will collapse the spaces and opportunities that we have established for women after decades of hard fight, including the two-thirds gender rule prescribed in the very Article 27, sub-Article 4 of the Constitution, which the Supreme Court purported to amend without any due mandate or authority under the Constitution.
Vilevile, Kaluma amepanga kurejea mahakamani.
The judgment I sought to have reviewed is bad and cannot be allowed to stand. I'm advising that we have to return to the Supreme Court and petition the court to reverse its purported amendment of Article 27, sub-Article 4 of the Constitution, defining sex to include sexual orientation.
Kaluma pia anapendekeza mswada wa kulinda familia uharakishwe bungeni. Hata hivyo, shirika la kutetea haki za kibinadamu KHCR limeunga mkono uamuzi wa kusajili makundi ya LGBTQ. Shirika hilo limetetea mahakama kwa kutupilia mbali rufaa ya Kaluma.
Being gay or being lesbian, there is nothing wrong with that in itself. The only crime that is prohibited in the penal code is the act itself.
Court said from the very beginning, Honorable Kaluma's application was misadvised, was ill-conceived.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.